Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wetu wa Masjid Songea TV, katika kipindi chako cha Elimika na Malenga leo hii kimetoka katika studio za Masjid Songea na moja kwa moja tupo katika shule ya Al-Haramain. Shule ya Al-Haramain ambayo ipo mtaa wa Lindi pamoja na Shauri Moyo katika jiji la Dar es Salaam. Na hapa ndio tayari niko katika viunga hivi vya shule ya Al-Haramain, na kipindi cha Elimika na Malenga, elewa ya kuwa ni kipindi ambacho kinawakaribisha wahadhiri mbalimbali, mashekhe, lakini pamoja na walimu wa madrasa, lakini bila ya kusahau changamoto mbalimbali katika masala ya kijamii. Leo hii tupo katika ziara juu ya ndugu zetu ambao wao ni viziwi wa Kiislamu ambao wanasoma hapa masala ya dini pamoja na sekula. Kwa hiyo tumeona moja kwa moja tuje tuwatembelee. Isipokuwa pamoja na hayo yote, basi ningependa nisiwe mzungumzaji moja kwa moja, ungana nami katika darasa hili hapa leo insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wetu wa Masjid Songea TV, muda huu ndio tumefika hapa katika darasa hili la JUVIWATA, yani Jumuiya ya Viziwi Waislamu Tanzania. Na moja kwa moja katika darasa hili niko naye mwenyekiti wetu, moja kwa moja atajitambulisha, lakini pia na kuonyesha hisia zake kwamba ugeni huu ameupokeaje. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni mgeni, basi moja kwa moja nisiwe mzungumzaji zaidi, moja kwa moja nielekee kwa mwenyekiti. Na pia bila ya kusahau, tufahamu kuwa mwenyekiti yeye pia naye ni kiziwi. Kwa hiyo mimi sina lolote ambalo nitakaloweza kuelewa isipokuwa ni kwa kupitia kwa mkalimani. Kwa hiyo mkalimani ndiye ambaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kwanza, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupata ugeni huu mtukufu kutokea Masjidi Songea, au tuseme Songea TV. Huu ni ugeni mtukufu kwa kweli, nasema karibuni sana Jumuiya Viziwi Waislamu Tanzania, JUVIWATA. Sisi tuko hapa kwa ofisi ya muda, jengo la Haramaini hapa Kariakoo. Nawakaribisha sana, na hawa mbele yenu mnawaona, hii ni darasa la kina mama kama mnavyoona, pamoja na vijana wadogo wa kiume. Kila Jumamosi darasa hii ya mafunzo ya dini inapatikana hapa, kwa sababu hapa Tanzania viziwi hawana darasa, hawana shule maalumu ya kujifunza kuhusiana na mambo ya lugha ya alama ama malengo ya kutambua dini yao. Vile vile wengi hawatambui dini yao. Darasa hili limegawanyika mara mbili. Kwanza darasa la kina mama kila Jumamosi na darasa la wanaume kila siku ya Jumapili hapa hapa Haramaini. Tunafundisha mambo mbalimbali ya dini, kusoma Qur'ani pamoja na mambo mengine. Kabla kuendelea zaidi mbele, ningependelea sana kutoa fursa kwa jumuiya yenyewe Hii jumuiya ya viziwi Waislamu Tanzania, huko nyuma tumefanya juhudi kubwa kuweza kuwatafuta viziwi mbalimbali, lakini baadhi ya wazazi wanaficha watoto ndani ya majumba yao, na tumehamasisha sana, na wengi wao wanabaguliwa, na wengi wao hawatambui hata utaratibu wa dini ya Kiislamu, wengi hawatambui lolote. Kwa nini? Kwa sababu wengi wao kusikia ni vigumu na mawasiliano pia inakuwa ni shida. Kwa hiyo wanaona kwamba hawana umuhimu wowote wa kujifunza dini yao. Pia Buguruni Malapa hapo ipo darasa lakini ya serikali ambapo wanafundishwa pale masomo mbalimbali, na sekondari pia kuna shule moja ya ufundi Moshi, lakini ni mchanganyiko, wanachanganyika na watu wanaosikia, viziwi pamoja na wanaosikia. Sasa mazingira yanakuwa magumu kwa ukosefu wa wataalamu wa lugha ya alama. Kule wanajifunza pia mambo ya dini, wanajifunza elimu mbalimbali za kuhusiana na maendeleo tu ya kidunia, lakini masomo ya dini ni vigumu. Sasa wengi wanakuwa hawafahamu.
Aelekee kamera kidogo.
Wengi nakuwa wafahamu, lakini leo unakuta unachanganywa na Wakristo wasio kwa Waislamu, na wao wenzetu ambao Wakristo pia wanafundishwa, wanapewa haki zao, lakini Waislamu inakuwa ni shida kuweza kupata msaada wa kujifunza mambo mbalimbali, lakini wachache sana wanakuwa na mwamko wa masomo ya dini ambao wale waliopitia mikononi mwetu. Mfano, kuna marehemu kiongozi wetu Doto Allah Abraham ambaye ndo mwalimu wangu mimi mkalimani huyo. Yeye alifanya juhudi kubwa sana. Naam, alifanya juhudi kubwa sana Doto Abdallah, na hatimaye tukapatikana sisi. Hii ni juhudi ya huyo mwalimu Doto ambaye sasa hivi ni marehemu, tumemzika mwaka jana. Naye pia tulikaa naye shura kabla hajaondoka katika ulimwengu, tufanye vipi ili kwamba tuwe pamoja na ikiwezekana tuweze kupata hata maeneo. Mwaka 1994 katika shura yetu tukaenda moja kwa moja mpaka BAKWATA kuomba msaada kwamba sisi tunahitaji tupate mafunzo ya dini, tuanze darasa na kwanza darasa tupate darasa moja kujifunza dini, walimu wanaosikia watufundishe dini. Na wakalimani ndo hivyo tena wakubabaisha, tuko nao wachache kipindi hicho, lakini baadaye tukaanzisha hii taasisi ya jumuiya, Viziwi Waislamu Tanzania, JUVIWATA. Taasisi hii ya Jumuiya ya Viziwi Waislamu Tanzania ilikuwa tumeanzisha mwaka 2004 na imesajiliwa. Kiufupi mwaka 2004 hii ndo tumesajiliwa hii taasisi yetu, pamoja na taratibu nyingine pia ikawa tunatafuta, tunahangaika kuweza kupata wafadhili wa kutusaidia kuweza kupata madarasa. Hatimaye tukapewa hili darasa ambalo tunasoma kila Jumamosi, na tuna ofisi yetu iko hapo ghorofa ya pili hapo juu. Lakini ofisi yenyewe mazingira yaliyoko ni ya chooni, ile ilikuwa inatumika kama choo, tukapewa sisi. Basi tukafanya usafi, ikawa ndo tunatumia kama ofisi. Kwa hiyo vile vile tukaanzisha utaratibu wa kufundisha wakalimani Wa lugha ya alama na mashehe pamoja na maustazi wenye moyo wa kujitolea kusaidia viziwi, tukaitisha na kuweza kuwafundisha lugha za alama kwa kujitolea ili waweze kutusaidia sisi. Walimu muda mwingine wanakuwa kalimani, wanakuja hapa kufundisha. Mfano kama huyu mkalimani anaendelea kutusaidia kutafsiri toka mwaka huo mpaka hivi sasa. Ni miaka mingi sana tumefanya jitihada, tuko naye huyu mkalimani pamoja na wakalimani wengine, tunaendelea. Lakini changamoto mbalimbali zinajitokeza, ziko nyingi sana. Jamii ya Waislamu Tanzania kuwapa kipaumbele Waislamu hususani walemavu viziwi imekuwa ni vigumu na tunaachwa nyuma. Kwa hiyo jamii ya Waislamu Tanzania waliokuwa wengi hawana mwamko juu ya kusaidia na kuwasapoti walemavu kama hivi, inakuwa ni vigumu. Tunahangaika sana mpaka hivi sasa hatuna ofisi. Vile vile wakalimani wetu ni wa kujitolea kila siku, wao ni wanajitolea. Hakuna fungu wala bajeti yoyote ya kusaidia wakalimani. Ni sadaka ndogo ndogo tunajitolea kuwawezesha wakalimani. Sasa wengine wameshindwa, wameamua kuacha na wametukimbia. Wanaendelea na mambo yao na shughuli zao za kuingizia kipato, kujikimu na familia zao. Kwa hiyo ukosefu wa wakalimani ni jambo moja zito sana kwetu. Tumepambana na tunaendelea kupambana, tunahangaika huku na kule kufuata taasisi mbalimbali kubwa ziweze kutusapoti na kutusaidia, lakini matunda yake bado mpaka leo. Matokeo yake tunasaidiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, futari ikiisha basi mpaka mwaka ujao. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifika basi miezi hii 11 hatuna msaada wowote juu ya kuweza kutusapoti kunakoweza kuifahamu dini yetu. Lakini tunajitolea hivyo hivyo kufundisha kina mama siku ya Jumamosi na Jumapili pia tunafundisha masomo ya dini. Kiufupi, taasisi yetu ina changamoto nyingi sana. Mojawapo, taasisi yetu imekosa ofisi ya kuweza kujihudumia wenyewe. Hapa tupo tu katika shule ya watu. Kwa hiyo hapa kwa muda fulani tumepewa kwa muda tu maalum, lakini kuna mitihani wakati mwingine, mitihani ya form 4 wanakuwa na mitihani yao, form 2 wanakuwa na mitihani yao. Kwa hiyo inabidi tuzuiliwe tusiingie na kuweza kupata haki yetu ya kujifunza masomo ya dini, na wao ndo wamiliki wakuu, wametuazima kwa muda. Pili, sisi tunashindwa kufundisha vizuri masomo ya dini kwa sababu ya upungufu wa vifaa, vitendea kazi hamna. Tunafundisha kienyeji, yani local way, hatuna vitendea kazi. Kwa hiyo tunafundisha hivyo hivyo. Mfano, sisi tunahitaji tupate kompyuta, hatuna kompyuta. Tuliokuwa nayo ni mbovu, imeharibika, inashindwa kufanya kazi. Pili, ofisi yetu haina projekta, haina projekta. Ofisi yetu imekosa, hatuna projekta. Wakati mwingine darasa inakuwa kubwa, viziwi kufundisha hivi inakuwa vigumu, kuandika ubaoni kidogo inakuwa ni changamoto. Sasa tukiwa na hiyo ikawa pia unafundisha kwa kuonyesha, ile inakuwa wepesi zaidi. Sasa hiyo hatuna. Mazingira ni magumu kusema kweli. Jambo la tatu, program ya lugha ya alama inahitaji tupate kamera kama hii ambayo inatumulika hivi punde. Yahitajika tupate kamera ili watu wapate habari huko nje maeneo mbalimbali. Wengine wako mikoani, ndugu zetu viziwi, yanayoendelea hapa Haramaini hawana habari nayo, hawatambui chochote. Jambo la nne, hatuna bajeti pale ofisini, hamna.
Sisi wenyewe viongozi tunajitolea, tunajitolea kila siku ni kujitolea. Na sisi ni binadamu, tuna familia zetu, tunajitolea. Majumba yetu pia tunaacha katika hali ngumu, hamna chakula. Wakalimani vile vile kama hivi tena, familia zao chakula inakuwa shida. Kwa hiyo muda mwingine tunajitahidi nauli zetu sisi pale ofisini kidogo, tunachanga changa viswadaka kidogo kuweza kufanya kama posho, lakini bado haitoshelezi. Mahitaji ni mengi. Tunahitaji pia program mbalimbali na vitendea kazi mbalimbali ya kufundisha masomo ya dini kwa viziwi walioko shule za msingi. Na tumeandaa walimu tayari, wako walimu, lakini tunakwama nini? Nauli hatuna, na bajeti ya hao walimu hatuna, posho kwa wakalimani ni shida. Na kwa hiyo tunaomba taasisi mbalimbali na ndugu zetu wanaotuona maeneo mbalimbali, tunaomba sana tuweze kusaidiwa kuweza kupata budget ya kuweza kusaidia na kusapoti hivyo nilivyoeleza. Naomba niishie hapa. Pamoja na changamoto nilizoeleza hizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anaona, na sisi Waislamu tumepata kiwanja cha wakfu, tumepewa kiwanja cha wakfu na tunaendelea kufuatilia hicho kiwanja. Lengo tupate ile kiwanja, tujenge ofisi yetu sisi wenyewe, tujenge msikiti wetu sisi wenyewe, tujenge na madarasa kuweza kusaidia ndugu zetu na jamii na kuweza kuinua hii ufahamu wa mambo mbalimbali kiukamilifu ndani ya eneo hilo. Eneo tumepata tayari. Kwa hiyo tunaomba sana, tunahitaji hapo tujenge msikiti wetu, ofisi yetu tujenge pale, na madarasa yetu tujenge sisi wenyewe. Kwa hiyo ni hilo tu, na hiyo eneo tumepata. Eneo hilo la wakfu tumepata katika maeneo ya Mbondole, kata ya Msongola. Na jazakallahu khair.
Mtazamaji wangu na watazamaji wetu wa Masjid Songea TV, ni hivi punde mwenyekiti ametoka kutoa ufafanuzi katika jumuiya hii ya JUVIWATA ambao ni jumuiya ya viziwi wa Kiislamu Tanzania. Mambo ambayo aliyoyazungumza ni mambo ambayo ni muhimu sana, lakini pia ni mambo ambayo yanasikitisha. Mfano uliokuwa hai kama alivyotoka kuzungumza mwenyekiti kuwa ilifikia mahala wakapewa eneo la kujisaidia haja ndogo, yani chooni, hapo iwe ndio eneo ambalo la wao kusomea dini. Lakini kutokana na shida waliokuwa nayo, basi wakalazimika kuisafisha eneo ile, na baada ya hapo wakawa wanasomeshana dini hapo. Hii yote ni kwa sababu hawakuwa na jinsi. Kwa mazingira kama haya, uko wapi wewe Muislamu mwenye uwezo wako, na hususan ikiwa hili limekufikia, ebu fanya haraka, njoo katika taasisi ya JUVIWATA, Jumuiya ya Viziwi Tanzania, ambayo ofisi yake ipo hapa katika shule ya Al-Haramain. Na usije ukadhani kwamba hapa sasa hivi wameshaota mizizi. Hapana, kutokana na uhaba na eneo la hapa jinsi lilivyo, wamewekwa ni sehemu ambayo ni ya dharura tu, Lakini pia bado kuna changamoto mbalimbali, kwa sababu viziwi ni watu ambao wanahitaji utulivu ili waweze wao kusoma na kuweza kuelewa. Kiukweli hahitaji sana wachanganyike na watu wengineo katika makelele kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo baada ya mambo haya, mimi moja kwa moja napenda kukolezea wino katika suala zima kwamba wao wamepata ardhi ya wakfu, na katika kupata ardhi ya wakfu basi moja kwa moja wanahitaji ufadhili. Jitokeze ndugu yangu Muislamu, wasaidie jumuiya hii ambayo ni jumuiya ya ndugu zetu ambao ni viziwi. Basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukulipa. Lakini baada ya hapo, ningependa nirejeshe maiki tena kwa mwenyekiti ili aweze kujitambulisha vizuri jina lake, alafu kisha baada ya hapo ataje namba zake za simu kwa ufasaha, kwa sababu sisi Masjidi Songea TV ni watu ambao au ni taasisi ambayo inasimamia hili katika upande wa habari na wala si katika namna yoyote nyingineyo. Kwa hiyo kwa lolote lile, basi moja kwa moja uwe ni mwenye kuwasiliana na mwenyekiti wa JUVIWATA. Inshallah namrejeshea maiki ili aweze kujitambulisha tena jina lake, lakini pamoja na hapo basi moja kwa moja ataje namba yake ya simu. Lakini pia kabla bado sijaipeleka maiki kwa mkalimani wetu, ijapokuwa tayari namfahamu ni muda mrefu, anaitwa Ustadhi Shaaban Masudi Amani. Huyu ni katika watu ambao wanajitoa sana misikitini katika kutafsiri hotuba, maeneo mbalimbali katika makongamano, lakini pia vile vile katika swala za Idi, lakini pia vile vile katika mikusanyiko mbalimbali ambao wapo viziwi. Basi ni mtu ambaye au ni miongoni mwa wakalimani ambao huwa wanajitoa sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ninamshuhudia na baadhi ya siku moja kwa moja huwa anakuja Masjidi Songea kwa ajili ya kuja kuwatafsiria ndugu zetu ambao ni viziwi. Kiukweli watu kama hawa ni wachache, huo ndio ukweli. Watu kama hawa ni wachache, na kwa kuwa ni wachache wanahitaji sana kuangaliwa watu hawa, kwa sababu si kila mtu anaweza akaitafsiri lugha ya alama, si kila mtu. Na watu wengi ni kwamba moja kwa moja sasa hivi wameondoka au hawakimbilii katika kujifunza masala mazima ya lugha za alama. Kwa hiyo kiukweli mimi pamoja na yote namshukuru sana, lakini pia vile vile moja kwa moja nimrejeshee maiki ili tuweze kumalizana na mwenyekiti wetu insha Allah. Ataje jina lake pamoja na namba ya simu.
Jina lako na namba simu. Jina langu naitwa Sharifu. Jina langu naitwa Sharifu Simba. Mimi ni mwenyekiti mkuu wa Jumuiya ya Viziwi Waislamu Tanzania. Namba yangu ya simu ni 0756 55 15 tena 0756 6 55 10 15 05. Vile vile namba yangu ingine ya Airtel 06 8 4 95 42 81. Hizo ndo namba zangu za mawasiliano, na nawasiliana naye kwa lugha ya alama ama kwa ujumbe tu. Hatumii kuzungumza kwa sauti, hapana. Kwa hiyo anatumia ujumbe tu.
Mtazamaji wetu wa Masjid Songea TV, baada ya maelezo mazuri kutoka kwa mwenyekiti wa JUVIWATA, yani Jumuiya ya Viziwi Tanzania, lakini pia maelezo ambayo ndani yake yana masikitiko, masikitiko ambayo kiukweli inaonekana kana kwamba Waislamu hawapo. Hili ni jambo ambalo linasikitisha, na naomba uelewe mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, kuipata kwako taarifa hii, basi moja kwa moja elewa ya kwamba kwako wewe ni dhima. Hata kama itakuwa hauna kitu chochote cha kutoa, hebu fanya safari, fanya ziara, njoo mpaka katika Jumuiya ya Viziwi Waislamu Tanzania, njoo usalimiane nao. Na ukisha kusalimiana nao, hebu wape fikra, kwa sababu kinachojenga sio pesa peke yake, hata fikra zinaweza zikajenga. Inaonekana kwamba ni jamii ambayo tumeiweka katika mkono wa kushoto, ile hali kwamba sisi sote tutakwenda kuulizwa kila mmoja kwa nafasi yake, na hii ndiyo dini na wala si vinginevyo. Kwa hiyo kwa haya machache basi, moja kwa moja sasa hivi ningeomba niishie hapa katika hatua kama hii, lakini moja kwa moja sasa ninahitaji kuingia katika hatua nyingine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wetu wa Masjid Songea TV, kina mama ambao unaowaona hapa wote ni kina mama ambao wana sifa mbili. Sifa ya kwanza, wote hawa ni Waislamu, alhamdulillah. Lakini sifa ya pili, hawa wote hawa ni viziwi. Usije ukadhani kwamba ni watu wa jamii ambayo wanasikia, wote hawa ni viziwi. Lakini pia vile vile tuko na baadhi ya vijana wetu kwa leo ambao ni wa kiume. Lakini kina mama hawa pamoja na kina baba na vijana kwa ujumla, katika taasisi yao ambao ni Waislamu wako si chini ya 200. Lakini leo wamekuja hawa kutokana na ile hali ya dharura za hapa na pale. Lakini pia vile vile kipindi chako cha Elimika na Malenga hakiwezi kukuacha hivi hivi. Ningependelea mama mmoja, ikiwa ni wawili, ikiwa ni watatu, basi watusomee chochote kile ambacho wanachokifahamu katika dini. Namna gani wanasoma mimi sijui, kwa sababu yupo mkalimani ambaye ni Ustadhi Shaaban Masudi Amani, yeye ndiye atakaye niongoza. Lakini tu moja kwa moja ningeanza nisianze mbali, ningeanzia kwa mama hapa. Ndugu watazamaji, huyu mama ni namna gani atasoma?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi jina langu naitwa
Kwa jina anaitwa Latifa Omari,
ni katibu idara ya wanawake.
ni katibu idara ya wanawake Jumuiya Viziwi Waislamu Tanzania.
Ndugu zangu Waislamu,
Ndugu zangu Waislamu,
napenda kutoa kuelezea kuhusu imani.
mimi napenda kutoa kuelezea,
Napenda kuzungumzia kuhusu
napenda kuzungumzia imani.
imani katika Uislamu,
Imani katika Uislamu ni jambo muhimu sana, kwa sababu
kwa sababu muumini bila imani sasa na kapu umejazwa maji
muumini pasipokuwa na imani ni sawa na kapu ambalo limejazwa maji. Hii ni sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa pamoja na maswahaba, akawaambia maswahaba zake,
Mtume Muhammad alikuwa amekaa pamoja na maswahaba, akawaambia maswahaba, ifanyeni upya imani yenu kila siku, kwa sababu imani ni mtu anapoacha kufanya
hebu fanyeni upya imani yenu kila siku, Kwa sababu mtu akiacha kufanya matendo mazuri,
Utaji wa Allah.
akiacha utaji wa Allah,
Imani
mtu anapoacha kutaja utaji wa Allah, imani inapungua.
inaponunuliwa inaanza kuchakaa.
Na nguo inaponunuliwa ikawa imekaa tu, lazima inakwenda inachakaa.
Muuliza Mtume Muhammad
Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi tutafanya upya imani zetu?
utaifanyia Mtume Muhammad
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu
fanyeni upya imani yenu kwa kufanya dhikri kwa wingi.
akasema, jitahidini kufanya upya imani zenu kwa kufanya dhikri kwa wingi. Kwa hiyo Waislamu,
Watu leo tunadharau
sasa leo watu wanadharau viziwi. Sasa leo unaona elimu ya dini hamna, lakini hata tunaozungumza Mwenyezi Mungu ni kuonyesha kwamba imani hapendelei. Mtu anaweza kuwa mlemavu lakini akawa na imani zaidi ya sio kuwa mlemavu.
ukajua nani anaenda motoni, nani anaenda peponi.
Sasa siku ya Kiyama, iwapo ukimdharau mtu ambaye hujui thamani yake, siku ya Kiyama ye Allah haangalii. Unaweza ukaingizwa motoni pamoja na ibada zako, na wewe ukajiona ni mtukufu mbele ya Allah, hamna chochote. Kwa hiyo mtaniwia radhi kwa haya machache kuhusiana na imani.
Wetu wa Masjid Songea TV, baada ya kumsikia katibu katika upande wa kina mama, basi moja kwa moja sasa tunakwenda kwa dada mwingine au mama mwingine atajitambulisha, na mimi nimemchagua huyu hapa.
Kwa jina langu naitwa Moshi Hassan, ni kiongozi wa upande wa kina mama. Kwanza kabisa namshukuru sana, nashukuru hii jumuiya ya viziwi Waislamu. Hii jumuiya kwa kukusanya Waislamu wote viziwi wenzetu ambao wamelala, hii yote ni kumshukuru Allah.
Sikia wanapelekwa madrasa, si wanawake
Hapo zamani ilikuwa kwamba watoto wanaosikia wanapelekwa madrasa, viziwi tunaachwa majumbani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii. Mimi kwa kusema ukweli namshukuru sana Allah Jalla shanu.
Wakati huko nyumbani nilikuwa sijui
Wakati niko nyumbani ilikuwa sijui lolote, nimekuja hapa namshukuru Allah Jalla shanu kwa uchache wa elimu niliyoipata. Kweli tunavyosema
upande wa dini, mambo ya wanawake,
upande wa dini, mambo ya kina mama ni mambo mengi ya kujifunza.
sasa sema dini yetu sisi wanawake
Kwanza wanasema dini yetu sisi wanawake muhimu sana kujistiri.
safi, lakini majumbani dini wengine
Wengine majumbani huko dini hamna, kujistiri hamna, lakini ufika hapa kidogo tumepata mwamko, hatimaye tumefahamu na mwangaza mkubwa umepatikana. Saizi tunajihifadhi vizuri. Vile vile
mambo hakika ya wanawake
mambo ya wanawake ya kujifunza muhimu, kuheshimu mume,
wazi
kuswali swala tano. Lazima muda wote mwanamke wa Kiislamu aswali. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani huko mbele yetu hivi.
wanaamua tu kufunga kufunga, lakini masharti ya funga ni nini
Unakuta mtu anafunga tu, hata nyie mnaosikia wengine huko nje masharti ya funga watu hawajui. Lakini hapa tumejifunza dini inasema nini, unapofunga jambo gani unakatazwa ukiwa umefunga. Kweli tumeelewa. Alhamdulillah, jazakallah.
Watazamaji wetu wa Masjid Songea TV, pia vile vile tumsikia mwanamama mwingine ambaye naye pia vile vile ni kutoka hapa hapa katika jumuiya ya JUVIWATA, Jumuiya ya Viziwi Waislamu Tanzania. Baada ya hapa mbele sasa najichagulia aje mama mwingine au dada mwingine. Kwa kuwa hapa sina lolote nitakalolifahamu, basi moja kwa moja nampisha mkalimani aendelee na kazi yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Khadija Khadija Salumu na ni mwanafunzi katika Jumuiya ya Viziwi Waislamu Tanzania, JUVIWATA. Unachofahamu chochote?
Hata dua kuingia chooni.
Dua ya. Napenda kuelezea kuhusu nguzo za Uislamu, nguzo za Uislamu. Naam. Aha. Nguzo ya kwanza ni shahada mbili. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mmoja peke yake. Na sehemu ya pili ya hiyo nguzo ni Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nguzo ya pili, Waislamu lazima tuswali vipindi vitano kuanzia asubuhi, adhuhuri, mchana, magharibi. Naam, nguzo ya tatu kutoa zaka, nguzo ya nne nasema kufunga Ramadhani, na nguzo ya tano ni kwenda kuhiji. Mashaallah. Asante.
Watazamaji wetu wa Masjid Songea TV, tumetoka kunukuliwa nguzo za Uislamu na binti yetu ambaye pia ni kiziwi. Jina lake nani amesema?
Khadija, Khadija, Khadija.
Khadija. Sawa. Bi Khadija, nilikuwa nataka nikuulize swali. Ni kwamba wewe kuwa kiziwi ulizaliwa hivyo hivyo au ulipata baada ya umri gani? Unaweza kidogo ukatupa ufafanuzi juu ya hilo? Haina maana kwamba wote walizaliwa hali ya kuwa kwamba ni viziwi, ni kupitia au ni kutokana na mitihani mbalimbali. Hizi zote ni kudura zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote kadri ya vile unavyotembea barabarani, unavyofanya shughuli zako, usidhani kwamba wewe utakuja kugongwa tu na bodaboda upate ajali, Mwenyezi Mungu akunusuru. Lakini pia vile vile ipo mitihani kama hii ambayo inawezekana leo hii una masikio yako sio kiziwi, lakini kesho ukawa kiziwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Na tunawaombea dua ndugu zetu hawa wakina mama pamoja na kina baba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungue masikio yao ili insha Allah waweze kusikia kama sisi tunavyosikia, waweze kuongea kama sisi tunavyoongea. Lakini kama endapo wasipoongea hapa duniani, tuna uhakika, hatuna wasiwasi, kesho akhera wao ndio watakaokuwa waongeaji wazuri. Kwa inshallah hii ni tanbihi. Asante sana Bi Khadija, shukran, jazakallahu khair. Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wetu wa Masjid Songea TV, bado tupo katika kipindi chetu cha leo, na hapa tuko na mwalimu wa dini katika jumuiya yetu hii ya JUVIWATA, kwa maana kwamba kirefu chake ni Jumuiya ya Viziwi Tanzania. Kwa hiyo inshallah atajitambulisha hapa, na kisha baada ya hapo basi nilihitaji kutoka kwake nione kidogo au tuone kidogo mimi na mtazamaji wangu ile namna ambayo wao wanafundishana kupitia kwenye lugha ya alama. Inshallah, karibu sana wale. Ajitambulishe jina pamoja na kunani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye katuleta hapa. Jina langu naitwa Khalidi, baba yangu Nasoro, huyo Khalidi Nasoro. Mimi nimeanza kufundisha muda mrefu sana. Kwa hiyo masomo ya dini, kujenga mioyo yetu na kuweza kumtambua Allah. Na lugha za alama, hatutumii midomo bali tunatumia lugha ya alama. Kwa hiyo tutaangalia hapa namna tunavyofundishana lugha ya alama moja kwa moja inshallah. Mimi ni kiziwi. Anasema wakati hii historia yake, nilivyozaliwa nikiwa na miaka 2 ilikuwa nasikia.
Lakini miaka kadhaa mbeleni nikapatwa na maradhi, nilivyopona tu ghafla nikajikuta imekuwa kiziwi. Kwa hiyo kuzungumza tena ikawa mtihani, mpaka hivi leo natumia lugha ya ishara. Kwa hiyo naona wepesi zaidi kutumia mikono kuliko mdomo inshallah. Kwa hiyo hapa nitaonyesha hapa inshallah. Na hapo anaandika, unaweza kusoma hapo. Bismillah.
Hapo mwalimu tayari ameshaandika Bismillahir Rahmanir Rahim. Huyu ni mwalimu wa dini. Alafu pale alipoandika ameandika alqiraa. Hapa tunaangalia lugha za alama.
Tunaangalia lugha za alama.
Mfano tayari ameshaandika pale alif, b, t, th, jim, he, khe, dal mpaka chini. Kisha baada ya hapo ameandika swadi, dhadi mpaka mwisho, mpaka wau. He, lam alif, hamza, ye. Ameshakamilisha alfabeti.
Anasema naonyesha sasa.
Sasa anasema anaonyesha.
Anaonyesha kwa alama.
Anaonyesha kwa alama.
Kwa jina
Ndio.
la Allah.
Allah.
Bismillah.
No. Hii sasa itakuwa ni kazi ya mkalimani.
Wewe ndo unatafsiri. Naam. Arrahmani, mwingi wa rehema na amani. Naam. Tunaanza kusoma alqiraa vizuri zaini. Lugha alama naonyesha sasa. Naonyesha kwa lugha alama. Hiyo hapo ni alif. Hiyo hapo ni b. Hiyo ni t. Na hiyo ni th. Jim. Kwa lugha alama hiyo jim. Na jim. Ha? Sio karate hiyo. Na hiyo ni he. Na hiyo ni khe. Khe. Na hiyo ni dal. Na hiyo ni dal. Na hiyo ni re. Naam, re. Hiyo zal. Na zal ya. Na hiyo ni shin. Amini, sorry, sin. Nayo hiyo ni shin, shin. Naam. Na hapo hiyo ni swad.
Mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV,
Mtazamaji wangu. Mtazamaji wangu. Songea TV.
hii ni swad.
Swad.
Kwa hiyo kama ni swad, akiweka hivi kwa lugha za alama ndiyo swad.
Kama ni swad. Kiweka hivyo kwa lugha ya alama. Jamani, mtanielewa.
Nataka kidogo tupeane faida. Mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, mwalimu amesema kwamba hii ni swadi na ni sahihi kwamba ni swadi. Sasa hivi alivyoweka ngumi, usije ukadhani kwamba yeye anahitaji kupigana. Hapana, yani hii ndiyo hii, yani hii swadi hapa, hii ni swadi. Kwa hiyo lazima tuende sambamba. Hii ni lugha ya alama. Tunakuja sasa kwenye dhad. Dhad nayo inakuwaje? Inakuwa hivi hivi. Kwa hiyo ukiona ameweka hivi katika lugha ya alama, basi ujue kwamba hiyo ni dhad. Lakini tunaendelea tena, hii ni twe. Kwa hiyo hivi alivyoweka, ina maana hii ndiyo lugha ya alama. Ukiona hivi ujue kwamba hiyo ni twe. Tunaendelea tena, hii ni dhwe. Kwa hiyo wewe sasa ukiona ameweka hivi, mtu ambaye ni kiziwi Akisha kuona hivi anajua kwamba hiyo ni dhe. Hii ndiyo lugha ya alama. Kutokana na muda wetu hatuwezi kuzimaliza zote, lakini moja kwa moja sasa tuje kwenye herufi za mwisho ambazo ameziandika yeye mwenyewe. Herufi za mwisho kuna lam alif, alafu kisha kuna hamza, alafu kisha kuna ye. Tuzimalizie kwa hizi, tunaanza lam alif. Lam alif. Ukiona hivi ujue kwamba hiyo ni lam alif.
Na
Lam alif ina maana ndiyo hii hapa katika lugha za alama. Kwa hiyo ukija sasa tunakuja kwenye hamza. Hamza ukiona hivi basi ina maana inatengeshwa, ina maana tayari hiyo ni nini?
inatengeshwa hamza.
Ni hamza. Inatingishwa, eh? Inakuwa inatingishwa.
Inachezeshwa.
Kwa kwamba ni lazima itingishwe ndio ijulikane kwamba hiyo ni nini? Ni hamza. Isipotingishwa maana yake kwamba hiyo sio hamza, lakini ni kwamba lazima itingishwe ndio inajulikana kwamba hiyo ni hamza. Masha Allah. Alafu kisha tunakuja kwenye herufi ya mwisho. No?
Hiyo yeah.
Hii ni ye. Kwa hiyo ye hii, kwa hiyo hivi vitu viwili hapa vidoti ndio kama vile vidoti. Ina maana hivi vipingili viwili ndio kama vidoti. Subhanallah, tabarakallah. Hivi ndio vidoti ambavyo vinaashiria herufi ya ye. Kwa hiyo hii tayari moja kwa moja ni ye. Hii ndio lugha ya alama, na huyu ndiyo mwalimu wa dini au ni miongoni mwa walimu wa dini katika darasa hili. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukuzwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie ndugu zetu hawa afya zilizokuwa njema, na Mwenyezi Mungu awalipe yaliyokuwa mema. Kwa hapa nitakuwa nimemalizana na mwalimu, basi moja kwa moja shukrani sana, jazakallahu khair. Asante, asante, shukrani.
Kila
Sawa. Utamuhadithia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Kwa jina naitwa Bwana Bahati Bakari. Mimi ndio katika darasa la kina mama wakubwa. Tunaendelea na kufundishana mambo ya dini. Kwa moja hapo ni kusoma Qur'ani.
rahmatullahi.
Vile vile tunawakumbusha kwamba haya tunakuja kusoma hii dini yetu imekuja kwa ajili ya kutubadilisha mambo matatu:
Mambo matatu:
maneno yetu,
maneno yetu,
mavazi yetu
mavazi yetu
na vitendo.
na vitendo.
Kwa sababu sio tunasoma Qur'ani lakini vitendo haviendani, bado hatujafika katika makusudio. Makusudio tubadilike maneno, vitendo na mavazi. Mfano, unaweza ukafanya vitendo unaswali, lakini ukivaa tofauti na utaratibu, basi swala yako haijapatikana. Kwa hiyo uvae katika utaratibu, ndipo utakaposwali swala yako itakapopatikana. Vile vile unazungumza maneno mazuri na vitendo vyako viwe vizuri, hapo ndio umefanikiwa katika dini. Mwana, kwa hiyo makusudio dini yetu imekuja kwa ajili ya mambo haya. Tukiyapata mambo haya, basi pepo inatuwajibikia. Insha.
Khairul kalam.
Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, kwanza kabisa sijamjua ustadhi hapa jina lake ni nani. Ustadhi, jina lako ni nani?
Bahati Bakari.
Bahati bin Bakari. Huyu ni katika walimu katika upande wa viziwi, lakini yeye sauti anatoa isipokuwa kusikia hasikii. Sauti anatoa au inatoka, lakini kusikia hasikii. Tunashukuru sana kwa kalima yake ambayo ni fupi na ambayo imeeleweka. Mwenyezi Mungu amjaze khairi, jazakallahu khair. Asante sana, shukran, jazakallahu khair. Asante, shukran sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mmoja peke yake. Kwa jina Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehema na amani, tunabudi kumshukuru Allah yeye peke yake. Allah ambaye kaumba usiku na mchana, yeye ndo ambaye anaongoza katika njia iliyonyooka, na yeye Allah ndo anatupa mwangaza wa kuweza kujitambua.
Na hakuna yoyote mwenye uwezo wa kumpoteza yule aliyomuongoza Allah. Subhanallah bihamdi, subhanallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha.
Ndugu watazamaji wetu wa Masjid Songea TV, kama tulivyokutambulisha awali kwamba leo kipindi cha Elimika na Malenga kimetoka katika studio za Masjid Songea na kuja katika shule ya Al-Haramaini ambayo ipo hapa Ilala jijini Dar es Salaam. Na lengo la kuja hapa ni kuja kuwatembelea Waislamu wenzetu ambao ni wa taasisi ya JUVIWATA, kwa maana kwamba Jumuiya ya Viziwi Tanzania. Walilahi alhamdu, kupitia kwa mwenyekiti mkuu tumesikia mengi sana, lakini pia kupitia kwa viongozi waandamizi tumesikia mengi, lakini pia kwa baadhi ya wanafunzi wa Kiislamu pia vile vile alhamdulillah tumesikia mengi. Watazamaji wangu, mpaka hapa mimi sina ziada na kutakia mtazamaji wema wa Masjid Songea TV. Shukran. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.